La magongo nchini limeanzisha zoezi la kuteua vikosi vitakavyowakilisha Kenya katika mashindano ya kufuzu kushiriki katika Olimpiki mjini Tokyo mwaka ujao. Kocha mkuu upande wa wanaume Meshack Sengei amedokeza kwamba anatarajia kupata kikosi kikali kitakachotwaa ushindi barani Afrika ifikiapo Agosti nchini Afrika Kusini na pia kushiriki katika michuano ya Olimpiki.
Even up your whole lower body. 5, change. We want to do a bit of a different kind of preparations from what we've been doing before, create time and see if we'll qualify for Tokyo Olympics. Really, hockey is a disadvantaged sport because even in the last All Africa Games, the games were taken to Maputo and hockey went to Zimbabwe. So most of the African countries do not have the required facility to host the games. And in addition, now the pitches that are hosting the games have to be FIH certified. And in Africa, there are very few countries that now have FIH certified pitches. So the choice of venue is really, really limited. And it's not a big sport in North Africa. And therefore, South Africa will host. So much well, as well as the games, the other games, the other continents.
Naam, sawa sawa, na ni mambo hayo ama michezo ile ya hoki. Hapa ndani ya studio nilikwambia leo tunaye kocha wa timu ya Telkom anaitwa Jos Openda. Tutazungumza naye kuhusiana na mambo mengi. Karibu sana studio. Kwanza hongera, hongera sana kutokana na zile tuzo za Soya, ule ushindi mliopata kama timu bora ya mwaka.
Shukran, shukran.
Ulifika pale mwenyewe na tulikusikia ukizungumza na waandishi wa habari.
Aha.
Je, hili la kwanza la kutaka kustaafu baada ya kupata mafanikio makubwa sana lilitokea wapi?
Hii ni kitu nimekuwa nikisema miaka 4 zimepita sasa, na ilikuwa plan yangu ni rahisi kabisa.
Naam.
Telkom Ladies ni ya ladies team, mi ndio mwanaume peke yangu pale, na nimeongoza mpaka mahali penye wamefika.
Naam.
Na vile nilianza ile kitu nilikuwa nataka kabisa iwe team ya all ladies.
Ndio.
Mi hata kama niko pale, lakini behind the scenes sionekani vile nimekuwa nikionekana sana.
Ndio.
Niko na kocha wanne, au ndio sana nataka wachukue timu wapeleke. Ningestaafu mwaka uliopita, lakini sasa unajua tulienda tukacharazwa fainali kule na Ghana, wakaribu pati, ikabidi lazima sasa bado nikae pale ya mpaka basi niwache timu mahali penye kukule juu kabisa.
Lakini ndio. Usubiri mpaka utoke ukiwa mshindi. Ni swala ambalo hili nafikiri litapingwa na mashabiki wengi wa klabu ya Telkom, tukizingatia mafanikio yako. Telkom bingwa tetezi kwa miaka 20 ama msimu 20, 21, na sasa hivi ndio mabingwa wa kinadada Afrika mwaka 2018.
21. Aha. Afrika. Aha, kabisa.
Sasa una hakika gani ya kwamba unapostaafu mikoba ya yule ambao utamwachia kazi yako itakuwa salama na tutaendelea kupata mafanikio haya? Manake Telkom ndio mwakilishi wa Kenya barani Afrika akiwa kama mshindi.
Niko na makocha wanne wale tumekuwa tukifanya nao kazi.
Ndio.
Huu ni Rose Mbulo, Josephine Ataro, Jacqueline Atieno na Judith Apio.
Naam.
Hawa ni watu nimefanya nao kazi kama wachezaji na tena wakaja wakawa macoaches.
Unawaamini?
Sasa nina hakika hata sasa hivi vile tuongea, wawili wanasaidia national team coaching.
Naam.
Hiyo inamaanisha sasa washafika.
Ndio.
Ha? Na mimi nimeona naonea afadhali wapatie nafasi. Si ati nakuwa ni siku baba hawezi tupa watoto wake.
Ni kweli.
Mimi unajua wachezaji wajua mimi ndio babao kabisa.
Lakini hata hivyo kama baba anataka kutoroka nyumbani tena watoto watakula wapi? Nafikiri huduma zako zinahitajika sana kocha katika timu ya taifa ya hoki, kwa sababu tumeona pale mazoezi, maandalizi ya kwenda Olimpiki pamoja na ile michuano ya kufuzu. Sasa kwa nini hujafikiria kwenda kusimamia ama kutoa huduma zako kule ili mafanikio uliyopata kwa klabu yaende katika timu ya taifa?
Aha.
Hiyo swali ni ngumu kujibu, ni ngumu, lakini naweza tu kuongea mambo ya Telkom.
Ndio.
Vile nimekuwa nikitembea na Telkom miaka hizi zote.
Ama tunarudi pale pale kwa upande wa kifedha, labda mishahara, marupurupu, unaona itakuwa kwako?
Sitaki kwenda hapo, sitaki kwenda hapo, sitaki kwenda mambo ya fedha nini na nini.
Ndio.
Kile kitu inaendelea hapa ni naelewa wachezaji wangu, tumekaa nao miaka mingi, na hizo vitu umetaja pia ziko mahali zinafanya kazi pia.
Mengi sana.
Na tukiangalia national team saizi kuna coaches wengine wana hiyo national team.
Ndio.
Nimekuwa na national team hata nikawasaidia, tulienda for qualifiers, tulichukua one Olympic qualifier moja, na pia tukaenda Uruguay.
Ndio.
Tukucheza, tulikuwa na tatizo mingi sana wakati tulienda Uruguay, na pia hatukufika Uruguay on time.
Ndio. Aha.
Game zingine pia zilichezwa kama hatuko, tukaanza tu mchezo katikati hapo, tukaenda South Africa tukagongwa South Africa.
Aha. Aha.
Tulikuwa tumeanza vizuri, lakini pia tulikuwa na changamoto mingi sana. Sasa mimi nikaonelea, unajua kama huwezi peana results na team, afadhali ukae kando.
Lakini mara kwa mara unatoa ushauri, unatoa usaidizi kama ulivyotuambia, unaambatana nao katika michuano hiyo. Na sasa hivi unaona mfumo umetumika mzuri wa kuchagua wachezaji kutoka kwa vilabu kuja kuiwakilisha Kenya katika michuano hii ya Olimpiki ama katika kutafuta tiketi ya kufuzu. Unaonaje?
Hiyo ni swala mzuri kabisa kufanya kitu kama hiyo, lakini mimi najiuliza tu swali moja, tuko na nafasi ya kufanya hizo zote? Kwa unajua saizi imebaki kama miezi 6 tu tournament ichezwe.
Ndio.
Ilikuwa saizi team ishawekwa residential camp. Vile maoni yangu timu ilikuwa iko residential camp. Kwa kitambo tufanye selection tuende kwa hizi zote ya naona ni kama tushachelewa, lakini sijui vile hao coaches wataendea kwa zao, ndio sasa waongozi wa hizo ninio, sijui vile watafanya, lakini mimi nawatarajia mwema tu.
Tushachelewa. Unajua ukichelewa kufika katika jamvini, ukichelewa jamvini, chakula wenzako wanakuwa wamekula, wameshaanza kuendelea kutangulia, wewe utabakia na njaa. Lakini tuwe na matumaini ya kwamba tutafanya vizuri. Tutarejea coach, tuendelee kuzungumza mambo mengi sana, lakini kwanza nataka kumshirikisha mtazamaji kwa sababu Zilizala ni yako. Je, unakubaliana na kauli ya kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya kwamba De Gea atakuwa kipa bora katika historia ya Manchester United? Na kama walivyoanza kutuma jumbe zao mashabiki hapa, huyu anaitwa Watima Kelly asema mimi nakubaliana naye. Alafu kuna Silas akisema kwamba hapana, mechi ya jana ilikuwa imemkubali, katika mechi za hapo nyuma hajakuwa akifanya vyema hadi Ole Gunnar alipochukua hatamu, wampe muda, kila siku sio Jumapili. Sawa. Musa Manza anasema kwamba mimi sikubaliane na hilo. Alafu naye Silas asema tena mimi nilitazama mechi na kama hujui watu basi Maniua na madifenda ambao sio wazuri. Alafu mwingine pia anaitwa Kasaya asema kama mtu hafahamu mpira atasema kwamba timu ya Tottenham unajua walipiga makombora mazuri, lakini hapana, yalikuwa ni makombora dhaifu, ndio De Gea akapata kutamba. Alafu Timothy anasema kwamba Van der Sar bado kwangu yeye ndio namba moja kwa sababu amefanya hayo mambo sana tena. Alafu Wambua anasema bila shaka Omba Senemaya anasema De Gea anaweza kuwa goalkeeper mzuri kwa sasa kwa Manchester, lakini hapana, huyu anatakiwa kwenda katika klabu nyingine ili aweze akajijenga zaidi. Ndivyo anavyosema. Nadhani huyu ni jamaa wale wapinzani ama mahasimu wa Manchester, manake hapakuwa na haja ya kusema De Gea atoke katika klabu ile ya Manchester. Sijui soka huo unafuatilia pia?
Kidogo lakini sio sana.
Sio sana. Naam, sawa sawa. Basi kufikia hapo mtazamaji, nadhani tupate pumziko fupi, kisha tutakaporejea tutakuwa tunaendelea kuzungumza na kocha kuhusiana na mafanikio na changamoto za hapa na pale. Na tukisubiri hayo, tumekueleza kwamba leo unaweza ukatuma maoni moja kwa moja ukitoa maoni yako kuhusiana na swala letu leo. Unakubaliana na kauli ya kocha wa Manchester United Ole Gunnar kwamba De Gea ndiye kipa bora kabisa katika historia ya Manchester United?
This is KTN News.
Sit in the front row, results will show. Sit in the front row, success will grow. On those days I I can't sit in the front row, worried that my tissue will show. Sit in the front row, don't worry. Your success is definitely worth it. Always absorbs anyhow you move, no stain, no check, for up to 8 hours. Sit in the front row and pass every test. Sit in the front row and tomorrow show my best. Your success is worth it, my daughter. Stay happy always.
Bet. Huge jackpots, big winnings. Achieve your best today with 200% bonus on the first deposit. All bets on sports. What is that? Huge winnings. What is that? High odds. What is that? Fast pay. What is that? What is that? Bookmaker Company.
Get up and get ready. We make sure the minute you're up, you're up to the minute.
Oh my goodness. Here on Morning Express, we make sure we block out all the noise, have candid conversations with the best minds in Kenya. I want to hear your thoughts. Is it not just easier to adopt a system that's already there?
I have freedom of association. I choose what is right for me.
On Morning Express, we keep track of what's happening in the financial world and ensure that your money is safe.
Too much ambition breaks a man and too little takes him nowhere.
How do we come up with practical New Year's financial resolutions?
Get a coach.
She is Zinzi Kibiko.
And he is Michael G. Guitar.